Tunakuja kwako moja kwa moja kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Moi katika eneo la Kasarani. Hapa ndipo tunasubiri kwamba kutakuwa na shughuli ya kumwapisha Rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua ifikiapo kesho siku ya Jumanne, siku ambayo imetengwa kwa shughuli ya kumwapisha rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na Mungai, kwa leo ni pilka pilka tu kwa kipindi cha kulala salama, kwani ni matayarisho ya mwisho ambapo kesho Wakenya wanatarajiwa kufika hapa kwa wingi kushuhudia shughuli hii, na si Wakenya tu bali pia wageni waheshimiwa ambao watatoka katika nchi mbalimbali, hususan Jumuiya ya Afrika, kwani wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja na nchi ya Kenya. Na basi wakati Kenya inaandika historia kwa mara nyingine kwa kumwapisha rais wa tano, Rais William Ruto ambaye kwa sasa ni rais mteule, basi tunatarajia wafike hapa pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua, wataweza kuapishwa kutoka katika uwanja huu. Lakini ni yapi yanayoendelea kwa sasa, Mungai? Kwa mara nyingine tena tumeweza kuona gwaride ambayo imefanywa na kikosi cha wanajeshi. Hawa ndio watakao kuwa na hiyo shughuli hapo kesho, na wataweza kuonyesha Wakenya yale ambayo wanafanya katika shughuli zao za kikazi, na hivi tu ndivyo mambo yatakavyokuwa. Hizi picha unazoziona Mungai, waliweza kuingia hapa, naweza sema saa moja limeisha, na wameweza kutufanyia moja mbili, na sasa wako katika kipindi cha kulala salama, wanamalizia yale ambayo tutaweza kuona hapo kesho. Na ni hapa tu ndio tunatarajia kuona Rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wakiweza kuapishwa, na kile ambacho naweza sema Mungai itakuwa tofauti na hizo nyakati zingine ambapo tumeweza kuona rais akiapishwa kutoka katika uwanja huu ni kwamba kutakuwa na ile kwa lugha ya Kimombo tunaita signature, ama ukipenda sahihi ya naibu rais mteule na rais mteule, ambapo zitaweza kuonyeshwa kwa ile maonyesho yenye unaweza kuona pale, na pia kutakuwa na kama tamaduni yale ambayo tunaweza kujua kama mizinga 21 ya wanajeshi, na hivyo tu ndio mambo yatakuwa. Lakini pia tunatarajia kuwa kutakuwa na burudani. Si mara ya kwanza tumeweza kuona wale ambao watakuwa katika shughuli ya kuburudisha Wakenya wakija hapa kufanya mazoezi. Mungai, nimekuwa hapa hususan wiki moja sasa, ingawaje ile siku ambayo shughuli ya matayarisho yalianza tuliweza kuambiwa na kiongozi wa moja wa Kenya Kwanza ambaye anashughulikia shughuli ya matayarisho pamoja na wengine, ambaye ni mbunge wa Uasin Gishu Gladys Boss Shollei, aliweza kusema kwamba shughuli ilichelewa kidogo, lakini ikifikia siku ya Jumamosi ambayo ilikuwa siku ya Jumamosi, siku mbili tu kutoka sasa, shughuli itakuwa imeisha. Na kusema kweli kuna tofauti kulingana na hiyo wakati, kwani kwa sasa uwanja huu una bendera karibu kila mahala. Naweza sema Mungai, kumerembeka zaidi, kwa maneno mengine kumerembeka zaidi, kwani kuna bendera ya Kenya na pia uwanja umesafishwa, kwani unaweza kuona kuna tofauti na kuna pia mwelekeo mwema, huku tukilenga kuwa na shughuli hii hapo kesho. Saizi ni wimbo wa taifa unaendelea na unaongozwa na kikosi cha wanajeshi, na hii ni kufanya shughuli ile ya matayarisho ya kupeleka bendera, ya kupeperusha bendera ya rais mteule William Ruto na kushusha ile ya rais atakayekuwa anaondoka ambaye ni Uhuru Kenyatta. Na ni hapa hapa ndio tutaweza kupata hiyo picha moja kwa moja. Kama vile unavyoona, tunajaribu kuona kama tunaweza kupatia hiyo picha ya bendera moja ikipeperushwa na lingine likishushwa, na hii ni shughuli ambayo inafanywa na wanajeshi ambao watachukua usukani ifikiapo hapo kesho. Lakini pia wakati tulikuwa tunaweza kuingia katika uwanja huu wa Moi wa Kasarani, Mungai, Usalama umeimarishwa na kupitia ile barabara ya Thika Super Highway unaweza kuona bendera ya Kenya na ile ya kaunti ya Nairobi iko katika barabara kadhaa. Hii ni kuashiria kwamba kutakuwa na shughuli muhimu sana ifikiapo hapo kesho. Lakini kwa sasa nataka kukuacha na picha ya gwaride la kikosi ya wanajeshi. Hii ni kama shughuli ya mizinga 21 inaendelea upande ule mwingine. Ni tamaduni ya nchi ya Kenya kama vile mataifa mengine ambayo tunaweza kuwa na ukaribu kwa njia moja au nyingine. Mizinga 21 yataweza kufanyika. Hii ni ishara kwamba tuna rais mpya, rais wa tano wa nchi hii atakuwa anaapishwa hapo kesho katika uwanja huu wa Kasarani. Kwa sasa Mungai nakuacha na picha kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani.